Malyo Cheto Njedengwa, habari za Mbeya? Mbeya imeamkaje? Lakini swali la kwanza, wewe ni kocha wa TBC, dirisha dogo limefunguliwa, super coach. Umeenda kufanya usajili huko? Yani kina nani unaweza kuwaongeza kwa kifupi kwenye timu yetu ya TBC kwa ajili ya dirisha dogo limefunguliwa na TFF?
Asante sana Evans Muhando, ukiwa na Kavishe hapo. Nilikuwa nikiwafuatilia tangu asubuhi na zile stori zenu tano zile za mnasema tano za jambo. Kusema kweli nimevutiwa na vijana wachache hasa wale wa Mbeya Kwanza, kwa sababu nimemsikia kocha wa timu ya Mbeya Kwanza Harun akisema kwamba anataka kusajili wachezaji wapya wanane. Sasa kama anataka kusajili wachezaji wapya wanane, basi ni kwamba mimi tachukua vile vitasa vyake viwili, manake ana wachezaji wawili wazuri sana wale mabeki ambao mimi nikwambia Evans Muhando, baada ya muda mfupi ujao, bila shaka tutashuhudia vilabu vikubwa hapa nchini Simba na Yanga au Azam wakigombania wa vijana, kwa sababu miili yao ni mikubwa, wanacheza vizuri, ingawa kama mwalimu alivyosema anataka labda kusajili wachezaji nane, lakini mimi nimegundua kwamba ile striking force yao, washambuliaji wale wawili wa mbele wafupi, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Unajua tena akina Mtui vijana wale wana Mungu ni watu waliokwenda juu, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kupenya defense ile. Na nilikuwa nimezungumza na kocha Hemedi Morocco, akaniambia ilikuwa ni mechi rahisi, hata ningekuwa mimi kusema kweli mechi ile ningeshinda kirahisi sana. Sasa Evans, ninaye hapa mtendaji mkuu wa bodi ya filamu Tanzania Dr. Kiago Kilonzo, yeye ndo mwenyeji wetu kuhusiana na hizi tuzo. Kwa hiyo tutaongea mawili matatu na bila shaka Dr., habari za asubuhi.
Salama kabisa, kumekucha, nashukuru, kumekucha vizuri. Sijui kwa upande wako wewe.
Mimi niko vizuri na unajua baridi baridi na nini. Wananiuliza mbona hujavaa sweta, lakini naambia sweta langu nimeliweka pembeni kidogo. Unajua tulishafanya warm up mbili tatu, kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Dr., swali la kwanza kutaka kujua hizi ni tuzo za aina gani?
Asante, hizi ni tuzo za filamu na niseme kwamba ni kwa mara ya kwanza serikali inatoa tuzo za filamu. Si kwamba kumekuwa kuna tuzo nyingine huko nyuma, zimekuwepo tuzo kadhaa, lakini tuzo za filamu zinazotolewa na serikali, hii ndio mara ya kwanza tunazitoa. Kwa leo hii tuko hapa Mbeya na tuko jijini Mbeya hapa. Jioni ya leo ndio tunakwenda kushuhudia sasa hitima au hatua ya mwisho kabisa tuende kuona sasa wale washindi wetu ambao wameshinda katika hichi kinyang'anyiro cha kutafuta watu, kutafuta washindi katika maeneo mbalimbali ya filamu. Hapa kuna swala zima la uigizaji, kuna uongozaji, kuna waandika miswada, kuna producers. Kwa hiyo kuna categories mbalimbali. Sasa leo ndio tunakwenda kuzishuhudia. Yeah.
Nimeambiwa kwamba mlifanya mchujo mzito kutoka filamu 600 mpaka mmeweza kupata watu ambao ni 36 na kwenda kushindana. Unahisi zile 36 zilizoingia kwenye kinyang'anyiro cha mwisho zinastahili kuingia, na ilikuwa vipi ugumu katika kuchagua?
Actually sio watu 36, ni filamu 35.
36, 35.
Watu ni 90. Nitaelezea kidogo hii kwamba wakati tumetangaza haya mashindano tulipata mwitikio mkubwa sana kuliko hata jinsi tulivyokuwa tumetaraji. Tulipokea filamu zaidi ya 600, ni filamu 660 ambazo ziliingia kwa ajili ya kushindanishwa. Kwa hiyo tukapita, tukafanya mchujo wa kwanza, tukabakia na filamu 120 ambazo hizo niseme kwamba zote ni bora. Kulikuwa kuna kazi kweli kweli kuzichuja hadi zifike 35. Ilibidi majaji wakeshe usiku na mchana kuzipitia tena na tena na tena, kuzichuja hadi zifike 35. Sasa kwa ukali huo mchujo, kwa kweli hizi 35 ambazo zimepatikana zinakidhi vigezo. Sasa hizi 35, nimesema 35 na watu 90 kwa sababu unakuta filamu moja inatengenezwa au inajumuisha watu takriban 20 au hata zaidi. Tamthilia kwa mfano zingine zinakwenda mpaka zinajumuisha mpaka watu 200. Kwa hiyo unakuta hapa filamu moja labda ina mtu ambaye anashindania uigizaji bora. Hapo hapo kuna mdau mwingine anashindania labda uandishi wa miswada, mwingine labda anashindania labda kinyang'anyiro category nyingine. Kwa hiyo unakuta filamu moja ina categories kama 9 hivi au zaidi. Kwa hiyo hii ndio maana sasa unakuta filamu moja pengine imetoa watu watatu, imetoa watu 10. Kwa hiyo ndio maana unakuta filamu ni 35 lakini washindani ile individuals wako 90, wale nominees wetu wako 90. Yes.
Na ina maana gani sasa kwa maendeleo ya filamu Tanzania?
Kwa kweli hii imeleta mwamko mkubwa sana.
Kama nilivyosema kwamba wakati tunaanza hatukujua kwamba zitapokelewa kwa ukubwa huu. Jana nilikuwa naongea, kuna watu nilikuwa naongea nao, nasikia mpaka nje ya nchi wanafuatilia hizi tuzo, mpaka Afrika Kusini watu wanafuatilia, mpaka nchi za Ulaya kuna watu wanafuatilia hizi tuzo. Kwa hiyo zimekuwa na mwitikio ambao ni mkubwa mkubwa mkubwa. Na kiasi kwamba imeleta chachu, inakwenda sasa kunyanyua hii industry kwa sababu inaleta sasa ule ushindani wa dhati kwamba mtu sasa ambaye amekosa safari hii kuingia lazima atajitahidi ili aingie mwakani. Kujitahidi maana yake kwamba ni kutengeneza kazi ambazo ni bora zaidi. Na kikubwa zaidi kwamba na mimi nimependa sana hii wadau wetu wana imani sana na serikali yao. Tulivyotangaza kwamba ni tuzo za serikali, kwa kweli watu waliitikia kwa sababu hiyo kwamba ni tuzo za serikali, hawategemei kwamba kutakuwa kuna mchezo mchafu. Na mimi najitahidi sana kuisimamia hili jambo, na niko katika kila hatua niko nalo, pamoja kwamba na timu ambayo inanisaidia, kuna kamati na ambayo na mwenyekiti wake na maratibu na viongozi mbalimbali wa kamati, lakini pia kuna academy, lakini mimi niko nao sana. Kila hatua nafuatilia kuhakikisha kwamba hatuharibu hiyo reputation na hiyo imani ambayo tumejengewa.
Dokta, neno lako la mwisho, najua baadaye tunaweza kupata muda mwingine tukaongea tena, labda neno lako la mwisho, Watanzania wategemee nini?
Watanzania wategemee mambo mazuri, wategemee kwamba kuanzia sasa film industry inakwenda kupaa. Kama ni ndege tunasema kwamba imeshanyanyua matairi ya mbele, imenyanyua matairi ya nyuma pia sasa yanaingia ili sasa tufike mawinguni. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili mitatu tutakuwa sasa tuko kwenye mawingu tunapepea huko juu. Kwa hiyo Watanzania wategemee mambo mazuri zaidi, lakini pia wasiache kutufuatilia leo jioni kuanzia saa 1 kamili. Tutakuwa mubashara tunafanya hizi tuzo kupitia television ya nikihitaja ni dhambi.
Itakuwa ni dhambi.
Basi sihitaji watu fuatilie. Lakini moja ya TV ndio wadhamini wetu wakubwa, kwa watu watufuatilie kupitia huko.
Asante sana.